Karibu tena mtazamaji wa Bongo Touch. Bana, nimekutana na moja kati ya listi ambayo kiukweli imenishangaza sana. Hii ni listi ya wasanii ambao wametizamwa zaidi mwezi Februari, yani mwezi wa pili. Lakini kilichonishangaza zaidi ni kumuona Harmonize akishikilia nafasi ambayo hatujazoea kumuona. And of course nikukumbushe kusubscribe, na leo niko na Asmash Queen.
Yeah.
Atatupa listi ambayo kiukweli imetuchanganya sana. Kwanza kabla hatujawaambia watazamaji kitu ambacho kimeweza kutushangaza si pia Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, sio?
Okay. Kabisa, wanafanya vizuri sana.
Sasa hii ni listi ambayo inatolewa kila mwezi mwaka 2022, lakini tukirudi mwaka 2021 Harmonize alikuwa akishika nafasi ambayo alikuwa anastahili.
Alikuwa anastahili kwa kweli, kwa sababu namba ambayo alikuwa anashika Harmonize ni kati ya wale namba tatu zile za juu, si ndio?
Okay.
Yeah, alikuwa pia anahusika mule ndani.
Ni kitu ambacho kidogo kinaweza kusema kama Harmonize ameshuka au vipi, inaweza ikatoa tafsiri hiyo, lakini wacha Esma kusomee list. Nafikiri tuanze na namba 10, tushuke taratibu.
Yes. Na kama ilivyo ada, kama tulivyozoea, hii ni chart data TZ kupitia A-list yao ambayo wametuorodheshea wasanii ambao wametazamwa zaidi hususan mwezi February 2022.
Wasanii. Yeah. Yeah.
Na namba 10 imeshikiliwa na mwanadada Nandy.
Of course Nandy ni
Nandy the African Princess wanamuita kabisa kabisa, na miongoni mwa wadada ambao ukitaja kibongobongo ambao wanafanya vizuri huwezi kumwacha Nandy.
Nandy anafanya vizuri sana. Yeah, mimi mwenyewe nampenda Nandy.
Kabisa. Kwa hiyo alikuwa ana deserve kukaa nafasi ya 10, au sio?
Asante. Yeah, sure. Ana jumla ya views milioni ngapi?
Ya viewers milioni mbili
Okay. 0.43.
point nne tatu.
Yeah, moja kati ya kitu ambacho pia kwa warembo ambao wanafanya muziki nafikiri inaweza ikawa ina inspire zaidi hasa.
Yeah. Ni namba ambayo naweza nikasema ni namba nzuri, japo sio nzuri kivile tulitegemea tuwaone katika listi fulani ile ambayo ya juu zaidi.
Anajitahidi sana, ndo maana nikijaribu kumwangalia Nandy ni msanii. Kuna Maua Sama alikuja vizuri, lakini Nandy amebaki kwenye trend ile ile.
Yes. Yeah, na ni bado ana maintain vizuri.
Sawa.
Lakini namba 9 ni Mac Voice. Huyu bwana ni igizo jipya na naweza nikasema kidogo pia nayo katika kuangalia angalia hii nayo pia iliweza kunichanganya kwa sababu Mac Voice ana kama sidhani kama ana kama mwaka ndani ya game.
Ingizo jipya. Mwaka hapana.
Bado hajafikisha, lakini sasa ameshika nafasi ya 9 na ana jumla ya views ambapo ni milioni mbili, milioni 2.51.
Bado mchanga sana. 0.5.
Yes, kitu kama hicho.
Wakati nakumbuka wakati tunaipitia history uliniambia huenda ni kwa sababu aliachia ile EP ya My Voice.
Yes. Yeah, na miongoni pia mwa vitu ambavyo nahisi pia wali take time sana kumsikiliza ni pale kwenye EP yake, kwa sababu EP yake ilikuja kama kuleta revolution na naweza nikasema pia kutokana pia na record label ambayo yupo ilikuwa ina deserve pia kwa sababu waliweza kupush na pia msanii mwenyewe, na ilikuwa na story nyingi sana kusema ukweli kwamba alikuwaga before wapi sijui, lakini whatever, ila amekamata namba 9.
Okay. Mapinduzi. Next level. Okay. Sawa. Sawa.
Lakini namba 8 ni msanii Lavalava,
Wanasemaga ni mwanafamilia.
all the way kutokea WCB pale pale.
Okay.
Yeah, na viewers milioni 4.59.
Okay.
Yes, na kama tunavyomuona Lavalava ni mtu ambaye sijui nisemeje, lakini ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Anafanya vizuri lakini sio, ni kama skendo zinamkataa.
Kwa nini unasema usikie?
Amejaribu sana, tulimuona ametrend na kutoka na Lulu Diva, stuff kama hizo nyingi sana.
Lulu Diva, mambo ya interview zilikuwa nyingi sana, mara sijui vipi na vipi, stories zilikuwa nyingi.
Lakini nilikutana pia na comment moja wanasema kwamba Lavalava ni mwanafamilia yeah, kwa sababu hapati ile airtime ya kama wasanii.
Wa WCB airtime kama wasanii wengine.
Hivi ushawahi kusikia show ya Lavalava labda ile ina
Yeah, lakini kwa kumbukumbu zangu zinaniambia Lavalava mara mwisho tukio lake ambalo nalikumbuka kwenye stage alilia sana stage baada ya kupigwa kisi. Sasa sijaelewa bado, labda bado anatendwa sana.
Okay. Okay. Ana jumla ya views milioni ngapi hiyo?
Milioni 4.59.
Okay.
Lakini namba 7 anashikilia Mario mtoto Badi.
Badi.
Bana huyu pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanazungumzwa sana.
Sana.
Lakini pia kulikuwa kuna mengi yanazungumzwa baada ya kusema kwamba huenda akadondoka kwenye record label kubwa ya msanii fulani hapa Tanzania.
Ya WCB.
Lakini kama tofauti bado akawa anakaza kwa upande wake. And of course anafanya vizuri sana.
Nafikiri ni kama vile ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Ikiwa Marioo atasainiwa kwenye lebo yoyote, amepotea.
Kwa kweli kabisa, kwa sababu mpaka hapo alipo unaonekana kwamba ana push kama muziki wake unaenda tayari na ngoma kubwa na hit song nyingi sana.
Yeah. Anafanya vizuri sana. Yeah, sure.
Kwa hiyo Marioo amekamata namba 7, views milioni 5.04.
Akiwa na views. Okay.
Lakini namba 6 imeenda kwa all the way kutokea kwa mfalme wenyewe anamuita kwa Bongo Flava zake. Sasa sijajua au la ni kule Kariakoo labda ufalme wake ndo upo. Huyo anaitwa Alikiba, ana viewers milioni 7.1.
Okay. Unajua moja kati ya wasanii ambao unashindwa kusema amepotea
Au yuko bado kwenye game au la, ila inawezekana pia kitu kinachomfanya ana sustain ni kutokana labda na maisha yake au la na vile kwamba sio mtu wa kushare mambo yake mengi sana kwenye mitandao.
kwenye game ni Alikiba. Okay. Kwenye mitandao.
Kwa hiyo labda ndo bado inampelekea kubaki kwenye game, kuweza kubaki kwenye game.
Okay.
Lakini story yake kubwa ambayo pia ina trendi kuhusiana na mambo ya divorce milioni 4, sijui kama tutaweza Bongo, lakini kwa upande wao wenyewe wanasema wataweza.
Ni kuachana.
Lakini sasa wataweza kabisa kabisa.
Okay. Bi Amina. Anataka talaka. Basi tuachane na mambo ya talaka, turudi kwenye listi yetu.
Okay, lakini namba 5 amekamata msanii Mbosso all the way kutokea WCB, lakini yeye ana jumla ya views milioni 9.8.
Mbosso. Okay. Unajua watu wanaweza wakashangaa kwa nini Mbosso amemzidi Alikiba.
Yes.
Hii inatokana na kazi pia ambazo zimefanyika mwezi huo hususa, umeelewa?
Ya kweli.
Kama msanii hakutoa kazi, it means kwamba rekodi au listi ikitoka basi atakuwa chini sana.
Kweli kabisa. Na Mbosso ni msanii ambaye anafanya poa sana.
Okay.
Ukizungumzia moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri Bongo Bongo, na kitu kikubwa ambacho mimi naweza kusema kwa nini amebaki mpaka leo Mbosso kubaki na ile wanasema anajiita nani?
Ni nani huyu? Ni jina Muhindi
Muhindi wa Kibiti. Yes, sasa yule ni Muhindi wa Kibiti ambaye anaiwakilisha vizuri sana Kibiti.
Okay.
Na amefanya poa kwa sababu amekamata kwenye A list chart, amekamata namba 5.
Okay.
So tunakwenda namba 4. Bana, hapa namba 4 ndio palikuwa pameleta utata sana.
Sana.
Na utata umekuja baada ya mtu ambaye tumezoea kuona yuko kwa namba ambazo kidogo imekuwa mtihani, tatu bora kama nilivyokuambia mwanzoni.
Kwenye tatu bora.
Huyu anaitwa Harmonize.
Okay.
Harmonize siku hizi wanamuita mzee Bakhresa.
Bakresa mwenye.
Yes, sasa Bakhresa bwana amekamata nafasi ya 4 na yeye ana jumla ya views milioni 16. Hii imekaaje baada ya kushangaa shangaa kidogo? Unadhani kwamba katika ile top 3 namba 1 namba 2 nani atashika pale kwa haraka haraka? Kwa watu wanaanza kujijaji maswali mengi kwamba imekuwaje, vipi na vipi, lakini of course pia Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao naweza nikasema anafanya vizuri of course, lakini kitu ambacho kinaangaliwa sasa hivi ni tour yake na ni tamasha lake ambalo ya Afro Carnival ambalo wataenda kulifanya pale tarehe 5.
Maswali yanakuwa ni mengi, imekuwa yeah, sure. Yeah. Show tamasha la Afro Carnival. Yeah, tarehe 5, tarehe 4 na tarehe 5.
Yes, tarehe 5.
Moja kati ya tamasha ambalo litafanyika siku mbili.
Yeah, tarehe 5. Yes, na hii ni kama mapinduzi fulani ya burudani
Of course amekuwa akijitahidi sana na yeye mwenyewe anakuwa na anasema anataka kufanya muziki huo wa tofauti upeleke mbele zaidi, au sio?
sana sana kabisa, of course. Na kwa upande wake tuseme ana deserve, au sio?
Anastahili pia.
Anastahili.
Anastahili kupewa hiyo heshima ambayo anapaswa kupewa kwa sababu ni msanii ambaye amepambana.
Kabisa kabisa. Lakini namba 3 sasa tunaenda hapa, tunakutana na mwanadada anaitwa Zuchu.
Zuhura ametrendi sana unajua.
Zuhura kabisa kabisa, na miongoni mwa vitu ambavyo pia vimemfanya naweza kusema mwezi wa pili kutrendi sana ni ile show yake ambayo ameifanya pale Mlimani City
Moja kati ya show ambayo mimi nilihudhuria, ilikuwa ni show poa sana.
kabisa. Yeah.
Niliona ubunifu lakini pia niliona jinsi ambavyo energy yuko nayo ya kufanya performance, unajua, ya ukuaji, ya sure, yani tofauti na yule Zuchu ambaye amebadilika sana.
Yeah. Yeah, na ukuaji pia muonekano wa Zuchu tumemzoea. Yeah. Kabisa, kutokea kwenye I Am Zuchu mpaka sasa hivi, na ni ngoma kadhaa ambazo zimefanya mapinduzi ya burudani kwa sasa hivi.
Ana deserve pia. Yeah. Makubwa sana.
Ukisemea Mwambieni ni ngoma kubwa sana, yani ya kila sehemu, kila yani sijui nisemeje.
Kubwa sana. Kila sehemu. Nilichogundua ni nyimbo ambayo watu wa Uswahilini wanaisikiliza, lakini pia watu wa maofisini wanasikiliza kwa sababu imekaa kiofficial zaidi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa. Na kikubwa tu ni kwamba Zuchu ni moja pia ya watu ambao mimi naweza nikasema kwamba ukuaji wake unakuwa kila siku kutokana na watu wanajaji, labda record label ndo inampushi sana au labda ni yeye mwenyewe, lakini ukija ukiangalia kwa undani zaidi ni yeye mwenyewe, kwa sababu kazi nzuri ndo inamtambulisha msanii, au sio?
Ah, sure. Yeah, sure, yeah.
Yes, so Zuchu amekamata nafasi ya tatu, lakini akiwa na jumla ya views milioni 18.6.
Tisa, tisa. Ni sita?
Tisa. Sita, sita.
Okay, niliona ni sita kama tisa.
Yeah, of course, yeah. Ni sita.
Yeah, sure.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana.
Tukija kwenye hii top list yetu, tunaendelea, tumebakisha nafasi kama mbili. And of course utataka kujaji ni nani ambaye amekamata nafasi ya kwanza au nafasi ya pili nani ameshika, ila bado tunaendelea na A list.
Yeah, sure.
Na huyu nafasi ya pili amekamata msanii anaitwa Rayvanny. Vivan Boy wenyewe wanamuita, mfalme kutokea pale Next Level.
Yeah, sure.
Yes, yo.
Ni msanii ambaye nilijaribu kufanya interview na baadhi ya watu.
Yes.
Design kama watu wengi wanajiuliza kwa nini Rayvanny ameamua kufungua lebo yake wakati bado yupo WCB, yeah, under record label, au sio bana?
Ipo under record label ambayo ipo. Yeah.
Na kulikuwa kuna stories nyingi sana za yeye kuondoka, lakini huwezi amini Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambaye anapiga pesa sana kwenye digital platform.
Yeah. Kabisa.
Boomplay huko, umeelewa, Audiomack anafanya vizuri, yani nyimbo zake zinasikilizwa sana.
Kabisa. Yeah.
Na sishangai mimi kumuona Rayvanny akishika namba 2 kwa mwezi wa pili, kwa sababu ameachia pia album yake ya Flowers, unajua.
Kwa sababu alikuwa na deserve.
Yani kuna vitu vingi sana AI ya mwendelezo tu, umeelewa.
Yeah, EP yake mwendelezo wa Flower 2. Yeah.
Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya ambavyo vinamfanya yeye aende, yani adeserve kushika hiyo nafasi.
Kubaki hiyo nafasi, au sio?
Yeah.
Yes, na Rayvanny amekamata nafasi ya pili, lakini akiwa na jumla ya views milioni 18.9.
Point tisa. Yeah, sure.
Yes,
Big time sana kwa Rayvanny.
yeah, kwa hiyo Rayvanny amefanya kitu poa kabisa na tumpongeze.
Sana.
Lakini makofi kwa wingi baada ya kuweza kutambulishia ile nafasi yetu ya kwanza nani ameishika.
Ya kwanza.
Lakini watu wanajaji sana kwa nini, kwa nini? Lakini mimi naamini ana deserve kukaa hapa.
Kwa nini? Sana. Anafanya vitu vingi sana.
Yes, anafanya vitu vingi na naweza nikasema huyu ndo Tanzania One, au sio? Ndo ninavyomuita siku hizi.
Tanzania One, unaposema Tanzania One bwana, kuna watu watasema ni Aishi Manula.
Amna, ila mimi naweza nikasema huyu anautambulisha mziki wetu wa Bongo Flava kwa sababu hapo ambapo ameufikisha, mimi naamini amejitahidi sana, amepigana sana na ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana.
Tuseme tu ni okay. Aya, amepigana sana, amekwepa mishale mingi sana.
Na si mwingine huyu anaitwa Diamond Platnumz.
Okay.
CEO kutokea pale record label ya WCB, na ana jumla ya views milioni 35.3. Hii namba inakaaje? Inajumlisha,
Hii bana, inatoa tafsiri kubwa sana kwamba Diamond Platnumz still atabaki kuwa pale kwa sababu tayari ana wafuatiliaji wengi sana kupitia Instagram yake, lakini pia YouTube, umeelewa, ana wafuatiliaji wengi.
yes kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hii inamfanya yeye aendelee kujiokotelea sifa ya watazamaji, umeelewa.
Watazamaji na tuseme mafans wapya kila siku, kwa sababu kwenye industry sasa hivi ukiulizia hata mtoto mdogo ambaye amezaliwa, ukimuuliza msanii yani ambaye anajua labda anasema anaimba nyimbo zake mpaka leo, Diamond Platnumz atakuwa pia anashika namba moja kabisa.
Yeah, kila siku. Of course. Lazima atamtaja Diamond Platnumz. Lakini pia anafanya sana vitu vingi pia, umeelewa. Yaani stories za Diamond Platnumz ukipitia kwenye platform mbalimbali huko lazima utakuta zimeshika.
Yeah, ndo zimeshika yani vichwa vya habari naweza nikasema kabisa kabisa
Yes. Watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia. Kwangu mimi nafikiri anastahili.
kabisa, na anastahili tuzo ya kushika namba moja, au sio?
Namba 1. Kwa mwezi wa pili kwa kuangaliwa, kutizamwa zaidi.
Yeah, of course kama tunavyosema kwamba amejitahidi na ni mtu ambaye ana deserve. All in all naweza kusema kwamba alikuwa ana deserve kuwa pale, kwa sababu Diamond Platnumz ni ana deserve kwa kila kitu.
Asante sana.
Of course hiyo ni miongoni mwa list ambayo tumekusogezea kupitia hapa Bongo Touch. Mimi naitwa Smash Queen na nilikuwa na mwenzangu.
Of course nafikiri mnaelewa nini ambacho nakifanya.
Yeah.
JS Instagram unaweza kutupata kupitia Bongo Touch, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote hiyo ya kijamii.